Hello, habari zenu? Okay, natumaini wazima sana. Okay, jina langu ni Marietha. Leo tunakwenda kujifunza nywele nzuri sana. Nywele hii inapatikana kutoka Darling. Nywele inaitwa Jerry Curl. Yes. Ungana nami kuanzia mwanzo wa mafunzo mpaka mwisho. I hope utapata kitu, lakini pia utapata maarifa ambayo yataweza kusaidia. Shukrani za pekee zimwendee Mungu wangu kama kawaida yetu. Yes, Mungu ndiye kila kitu, anayetufanikisha kwa vyote vinavyoendelea kutendeka hapa. Basi ni kushukuru pia kwa kunifuatilia kwa mafunzo yangu ya nyuma huko, kwa vipindi vyangu vingine vyote ambavyo vimeendelea. Kama ni mara yako ya kwanza kututazama, basi subscribe channel yetu kwa ajili ya kuendelea kupata mafunzo yanayotolewa na chuo cha Marietha. Chuo chetu kinapatikana jijini Dar es Salaam, Mabibo Msikitini. Okay. Style yetu ya leo itakuwa na kistaili pembeni. Kwa hiyo mwanafunzi wangu hapo atakata hizo style za pembeni hapo. Hii style ya leo ya pembeni hapo sitaionyesha sana. Kwa hiyo wewe utaweza kuifuatilia kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo hii style ya pembeni hata wewe mwenyewe pia unaweza kuiweka. Nimeona ni simple sana, ndio maana sijataka kuielezea sana, kwa kuiangalia tu hapo utaelewa. Lakini pia ukiamua kuifanya hiyo style kwenye hii fashion tunayoifanya, basi unaweza ukaweka hiyo style. Lakini ukiamua kwamba mimi sitaki hii style ya pembeni, basi una uwezo wa kuisuka bila kuweka style. Ni vovote tu vile ambavyo utapendelea wewe. Kwa ukipenda kuweka hii style ya pembeni, it's okay, utaweka. Lakini pia ukisema hutaki kuiweka hii style ya pembeni, inawezekana pia kusukwa bila kuweka hiyo style ya pembeni. Lakini pia hii jerikali una uwezo wa kuisuka ndefu na una uwezo wa kuisuka fupi. Vyote vyote unaweza kuisuka. Kwa hiyo wakati mwanafunzi wetu anaendelea kupanga hizo style hapo, nipende kukaribisha katika chuo cha Marietha. Chuo chetu cha Marietha kinapatikana jijini Dar es Salaam, Mabibo Msikitini. Kwa wale wa mikoani, hosteli zipo na gharama zetu ni nafuu sana za ufundishaji. Kwa mfano, ukisema mimi nataka kusomea single course. Single course unaipata kwa shilingi 150,000 kwa mwezi mmoja. Lakini ukiwa unasema mimi nataka kusomea short course, basi short course utaisoma kwa 300,000 kwa miezi 2. Lakini ukiwa unasema mimi nataka kusoma full course, basi hiyo full course utaisoma kwa miezi 4 na wiki 2, lakini unapata pia cheti na unapata pia mwezi mmoja wa kwenda field na unapata na cheti pia, bila kusahau yote hayo. Lakini wakati huo mwanafunzi wangu akiendelea kumfanyia hiyo staili ya hapo pembeni, nipende kukuambia chuo cha Marietha kinajihusisha na masuala mazima ya urembo, lakini pia hatujaacha nyuma pia keki. Tunafundisha keki, tunafundisha kupamba kumbi, tunafundisha pia kucha, tunafundisha pia darasa la dread. Madarasa yote hayo yapo. Nipende tu kukaribisha wewe mzazi, mlezi, okay, binti ambaye umekaa tu nyumbani unawaza nifanye nini. Fursa hii hapa imekufikia mpaka mlangoni. Ni wajibu wako tu kuinuka na kuja na kuanza masomo. Na ada zetu pia, kumbuka hapo mwanzo nilikwambia una uwezo wa kulipa kwa awamu awamu, sio lazima ulipe yote kwa mara moja. Bei zetu ni nafuu sana, lakini achilia hapo, una uwezo pia wa kulipa kidogo kidogo. Mahali tulipo ni Mabibo Msikitini. Okay. Sasa basi, wakati mwanafunzi wangu anaendelea kupanga hiyo mistari ya hapo mbele, kumbushe pia Marietha hao hao wana uwezo wa kukutumia vifaa vya saluni. Kama saluni yako labda iko mkoani, iko Dar es Salaam pia, unahitaji vifaa original, sisi tuna uwezo wa kukutumia popote ulipo. Vifaa gani? Kama dawa za saluni, madraya, bodraya, yani chochote kinachohusiana na saluni. Marietha hao wanaweza kukuhudumia kwenye sekta hiyo pia. Sawa. Wakati mwanafunzi wangu anaendelea kupanga hizo style hapo za mbele, nikukumbushe tena kitu kingine. Kama wewe ni salunisti Lakini pia unahitaji wasaidizi na hujui wasaidizi waaminifu unawapata wapi. Basi usisite, nipigie, nitakupa msaidizi popote ambapo upo, mkoa wowote ambapo upo. Msaidizi kwa maana vipi? Hawa wanafunzi wangu wanaomaliza hapa, mimi kama mkuu wa chuo huwa nawatafutia ajira. Kwa hiyo wewe utakaponipigia, mimi na kuconnect naye moja kwa moja. Ninasema hadi mikoani inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunapokea wanafunzi mpaka wa mikoani. Kwa hiyo akishamaliza hapa na ana uhitaji wa kazi na wewe uko mkoani, tunakuunganisha naye. Kwa hiyo ni very simple, inawezekana pia. Unampata mdada ambaye amejua na ni mwaminifu pia, lakini pia ana uwezo wa kufanya kazi yake kwa weledi kabisa. Na imani ukichukua mdada kutoka kwangu huwezi kujutia. Na namshukuru Mungu sijawahi kupeleka msichana kwenye kazi akarudishwa. Kwa hiyo hili ni jambo la kipekee na ni jambo la tofauti sana. Shukrani za pekee zimwendee Mungu. Mungu ndiye muweza wa kila kitu. Kwa hiyo basi utapanga hizo staili zako za pembeni hapo. Hapo nyuma nilisema ni wewe mapenzi yako kuzipanga au kuto kuzipanga, ni wewe tu mapenzi yako. Hii jerikali yetu ya leo tunaoisuka ni nywele mpya, lakini pia ukiwa unaisuka muonekano wake unakuwa kama nywele natural. Sawa. Kwa hiyo tutaenda tutaona kuanzia hapo tunapofanya style, tutakuja tuone tunavyoisuka mpaka mwisho wake ambavyo inaonekana mwishoni inaonekanaje. Sawa. Basi sasa kwenye mitandao ya kijamii TikTok, Instagram, kote huko tunapatikana kwa jina la Marietha. Facebook pia utatupata kwa jina la Marietha. Ni mapenzi yangu kuona mwanafunzi anaelewa. Ni mapenzi yangu pia kuona umetune MARIETHA BEAUTY SCHOOL na unatoka na kitu. Yes. Lakini pia ukiwa umeelewa usisite kutuachia comment hapo, na ikitokea pia hujaelewa usisite pia kutuachia comment hapo. Sawa. Na niombe radhi pia kwa wale wanafunzi ambao walichagua mitindo mbalimbali, lakini nimefanikisha kuwaletea mmoja. Yes, kwa hiyo bado nyingine pia nitawaletea, nakumbuka zote. Kwa hiyo don't worry, nitazileta kwa uzuri kabisa. Tunafanya kazi moja moja. Kwa hiyo na wewe kama una style yako nyingine yoyote unaopenda kufundishwa na MARIETHA BEAUTY SCHOOL, basi utatuachia comment hapo chini, nasi tutakuja kukufundisha kwa uzuri kabisa. Hiyo haina shaka, usijali, kwa sababu kufundisha ndio kazi yetu. Kwa hiyo uwakumbushe na wengine kwamba kuna chuo, kuna mafunzo yanayotolewa na MARIETHA BEAUTY SCHOOL. Kwa hiyo kama unataka staili fulani, unataka staili yako ni mpya ambayo umeiona au staili ambayo inayokushinda hauiwezi vizuri, niandikie hapo, madam, mimi nataka kufundishwa staili fulani, na mimi nitakufundisha kwa uzuri kabisa. Basi endelea kutufuatilia kidogo kidogo mpaka utagain kitu. Ni mapenzi yangu na nia yangu muwe mnaelewa, na lakini pia kuelewa huko nasaidia vitu vingi sana, lakini pia inakusaidia hata kufanya kazi yako kwa weledi na kujipatia wateja wengi, na kila mtu atakuwa anapenda kazi yako. Ndio maana tunaendelea kuleta maarifa makali kama haya kwenye tasnia ya urembo. Kwa maana vipi? Tunaamini ukiwekeza kwenye urembo lazima itakulipa. Watu hawawezi kuwa rafurafu, yani watakosa vyote lakini sio kusuka. Kwa hiyo kusuka sasa sio kusuka tu. Ukijifunza na Marietha unajua kusuka kwa weledi, unajua kusuka vizuri. Kwa hiyo ukijua kusuka vizuri, obvious utakuwa na wateja wengi, lakini pia wateja watakuwa wanavutiwa na huduma yako. Kwa hiyo endelea kutufuatilia kwa mafunzo mengi mengi yanayoendelea kutolewa hapa. Wanafunzi wengi sana wamenufaika na mafunzo haya. Na wewe karibu uwe mmoja wa kunufaika na mafunzo haya. Usikubali kupitwa na fursa nzuri kama hii, pia kwa mafunzo mazuri kama haya. Basi kwa hapo mbele tutakuwa tunamalizia. Hiyo ndio nywele yetu ya mbele kwenye hicho kistaili cha mbele hapo. Kwa hiyo tutamalizia hicho kistaili cha mbele, then tutaanza kuja kusuka Huku nyuma. Kwa mbele hapo nakuwa tumeshamaliza kabisa. Hicho kistaili chetu cha mbele hapo kinatutosha. Tumeona kwamba inawezekana dia. Yes, kwa hiyo ukikaa ukiona kwamba unaweza kuifanya hiyo style basi fanya. Lakini ukiona huiwezi kwenye hii fashion yetu ya leo, umeona kama huipendi, labda wewe mteja wako unaona kama hutaki kumweka hiyo style, basi niamini kwamba unaweza kuisuka pia bila kuweka hiyo style ya mbele. Sasa basi, hiyo jerikari yetu ya leo tunaisuka kama vibutu, lakini kuna mahali tunanyonga kidogo. Nikisema kunyonga naeleweka, nimeshazoea kunyenga. Oh my goodness. Haya, kunyenga. Utachukua nywele yako utaikata kati kwa kati. Tumesema leo tunasuka fupi, eh? Yes. Kwa hiyo ukiamua kusuka ndefu hautaikata basi. Lakini sisi tunasuka fupi, tunaikata kati kwa kati. Sawa. Tukishaikata kati kwa kati tutaigawa. Tutaigawa mara mbili. Lakini wakati wote tunaigawa mara mbili, unahakikisha unaipaka jeli. Sisi tumepaka jeli kidogo. Ukipaka jeli inakuwa na muonekano mzuri sana. Sawa? Kwa hiyo na usisahau kupaka pia jeli. Hakikisha unaipaka jeli kidogo. Jeli tulioitumia hapo ni Tracer. Kwa hiyo unaweza ukaipaka jeli Tracer, usipake jeli ngumu. Okay, utapaka tu jeli ambayo ni Tracer, ni laini. Kwa hiyo hiyo itakuwa inafaa kwa hiyo style, kwa hiyo nywele hapo kwa ajili ya kuchambulia. Utapaka tu Tracer, usipake jeli zile ngumu ngumu. Kwa hiyo sasa kama hivyo ambavyo unaona hapo, mteja mwanafunzi wangu anavyosuka. Unazungusha tu kibutu kama cha kawaida. Unakumbuka pale nyuma tulijifunza passion twist, eh? Basi unapoweka hapa vidole utaweka kama vile passion twist. Ukiwa unazungusha hakikisha kidole chako kinakaa katikati, kisikae juu. Muone hicho kidole cha kwanza kinapokaa. Unapozungusha unakiingizia katikati. Hicho kidole cha kwanza, amini hicho kidole kidogo hicho unakiingiza katikati ya hizo nywele. Kwa hiyo wakati una twist kama hivyo, kidole chako kinatangulia cha katikati, kinatangulia, kinatangulia, kitatangulia mara zote. Nikisema hivyo namaanisha kwa maana gani? Ukitwist tu tofauti, basi hizo wimbi hapo, huo muonekano huo unaonekana hapo, huwezi kuupata. Kwa hiyo hakikisha una twist kama hivyo ambavyo ninavyokuelekeza. Sawa? Hakikisha una twist kama hivyo ninavyokuelekeza. Yamkini ya kwanza hiyo hujaona vizuri. Ngoja tena je nikuelekeze nyingine. Unaigawa nywele yako mara mbili. Ukishaigawa, hakikisha hii ya kufungia inakuwa kiasi kidogo sana, isiwe kubwa, kwa sababu ikiwa kubwa hicho kinundu chetu cha hapo chini kinakuwa ni kikubwa. Kwa hiyo unahakikisha unaweka hii ya kufungia inakuwa ndogo. Lakini pia hii nywele una uwezo wa kuisuka kidogo, yani nywele size ndogo ndogo. Sisi tumeamua kusuka size ya kati kwa sababu tumesuka fupi pia, lakini tumeona kwamba hatutaki ndefu, kwa hiyo tunaisuka size ya kati. Kwa hiyo utanyenga kama hivyo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, tosha kabisa. Sawa? Unakuja sasa kuigawa. Unapoigawa unaweka njia tatu kama hivyo tulivyogawa hapo, then unaanza kusuka sasa. Hii inakuja hapo na hiyo inakuja hapo. Ukisuka hapo utasuka kama mara mbili au mara tatu. Kwa nini tunafanya hivyo? Ili mradi huku chini ikaze kidogo, maana usipoifunga hivyo njia tatu lazima itaachia. Kwa hiyo ukishamaliza kuisuka hapo mara tatu, unagawa vizuri. Hakikisha nywele unazozigawa za kusokota ziwe zinalingana, isiwe moja kubwa na nyingine ndogo. Sawa? Kwa hiyo zinakuwa zimelingana kabisa. Kwa hiyo unakuja sasa unaanza kutwist. Unapotwist hapo unahakikisha kidole chako kinakaa katikati. Unaona kama hivyo wanafunzi wetu wanapunguzia. Ni muhimu sana kupunguzia. Usio unasokota nywele nyingine kubwa na nywele nyingine ndogo, hapana. Hiyo itakufelisha. Alafu pia muonekano wako wa hiyo nywele hautaonekana vizuri. Kwa hiyo make sure unafanya hizo nywele zinalingana. Zinalingana hizo nywele zako ambazo unafanyaje unazozisokota. Na nimesema zikilingana unapata muonekano kama huo unaopata hapo. Lakini pia ukisokota tofauti huwezi kupata muonekano huo unaoonekana hapo. Sio inaeleweka, lakini natumai inaeleweka. Muonekano ni upi? So unaona hapo zinakuwa kama mawimbi, si ndio? Kwa hiyo sasa ukisokota vibaya hizo wimbi hapo uzipati. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza ukiwa unasokota Hakikisha kidole hicho cha katikati, kidole hicho cha kwanza kinatangulia hapo mbele. Umeshasokota mara ya kwanza, mara ya pili, magawa sasa. Unaanza kusokota kama hivyo ambapo amegawa, unaanza kusokota. Kusokota unatanguliza hicho kidole cha katikati kinakuja hapo, hicho cha kwanza. Unaona cha kwanza kinapokuja? Kwa hicho cha kwanza kitakuwa kinaingia hapo katikati. Kidole cha kwanza kinaingia hapo. Mara zote kinaingia hapo. Kidole cha kwanza kinaingia hapo katikati. Tumeelewana vizuri guys? Yes, unahakikisha hicho kidole kinaingia hapo mara zote. Nilikwambiaje? Ukiwa hukipati hicho kidole hapo, basi hata muonekano wa kujaa kwa nywele hivyo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo itakuwa inakuwa kama imetwistiwa kimasai. Usitwist kimasai. Hapa una twist lakini unaifanya kama hii nywele unaijaza. Kwa hiyo ikikaa hivi inaonekana kama imejaa lakini haijakaza, yani imejaa alafu kama imelegea fulani. So inakuwa na muonekano mzuri. Yes. Haitakiwi kuonekana kama imejaa. Na inakuwa kama nywele natural. Nywele natural ikiwa imetwistiwa unaionaje? Inakuwa kama imelegea legea alafu inakuwa kama haijakaza. Kwa hiyo ndio muonekano huu ambao unatakiwa hapo. Kwa hiyo ukisokota kama kimasai inakuwa inakaza, haikai vizuri. Sawa. Haya, kama hujaelewa tuendelee tena. Na kuonyesha karibia mistari minne mitano, yote hiyo naelezea tu jinsi ya kuisuka, lakini naelezea jinsi ya kuwekea hicho kidole hapo. Kwambiaje? Ukishaisokota mara kwanza, mara pili, mara tatu, unakuja unasuka njia tatu. Ukishasuka njia tatu pia usisuke sana. Utasuka tena moja, mbili, tatu. Then ukiwa unasokota, unatanguliza hicho kidole cha katikati. Amini, unatanguliza hicho kidole cha kwanza. Sawa, kidole cha kwanza kinakaa hapo katikati mara zote. Kule nyuma tulisema kwamba unaweka na dole gumba. Lakini leo hii kwa sababu sisi tunaweka kama natural, inabidi itangulie hicho kidole cha katikati. Tumebadilisha kidole leo. Umeona ambapo tunakitanguliza eh? Kwa mara zote utakuwa unatanguliza hicho kidole cha kwanza kabisa. Cha kwanza alafu kinaingia hapo katikati. Yes. Na mara zote utakuwa unafanya hivyo. Sio unafanya mara kwanza mara pili basi unaacha. Unavyoendelea unasokota kawaida. Ukisokota kawaida na yenyewe yani inakuwa na muonekano mbaya. Ngoja kuna siku tutasokota kawaida. Ngoja kuna siku tutajifunza hapa hapa tutaleta. Tutajifunza kusokota kawaida na kusokota hivyo ambavyo mimi naelekeza. Alafu ndo mtakuwa mnaona sasa tofauti yake. Yeah, inakuwa na tofauti kabisa. Kwa hiyo muonekano ule wa kusokota kawaida zinakuwa zinakaza then zinakuwa mbaya. Lakini ukisokota hivi ukiwa unatanguliza kidole, unakuwa muonekano mzuri sana. Sawa. Kwa hiyo tuende tena kwenye mstari mwingine. Wewe usiwe na wasiwasi, tulia nikupe somo. Ukiwa na mteja wako kama hivyo ametaka style hii hapa, unakuwa hushindwi kabisa kumsuka. Unamsuka uzuri sababu tayari ulishapata knowledge ya kusuka hii nywele. Kwa hiyo ukiwa na mteja wako huhangaiki. Nimesemaje? Utasokota, utazungusha mara ya kwanza. Jilimit ukiwa unazungusha mara ya pili, mara ya tatu mwisho. Sawa? Tunaigawa. Tukishaigawa, tunahakikisha kwamba tunavogawa hapo zote zimelingana. Sawa? Usigawe nyingine kubwa na nyingine ndogo, zote zimelingana. Then unaanza kusuka. Utasuka njia tatu. Utasuka mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Ukishasuka mara ya tatu, unaanza kuisokota sasa kama hivyo ambavyo tunaisokota hapo. Utasokota mpaka mwisho. Lakini narudia tena, nimesema hivi, nitaelekeza hii mistari yote mitatu kwamba na wewe ukiwa na mteja wako unamsuka anapendeza kama mwanafunzi wangu alivyojua kuisuka na mwenzie akapendeza. Kwa hiyo ukishamaliza kuisokota kama hivyo, chini ufungi wala nini, unaiacha tu kama ilivyo na haiwezi pia kufunguka. Sawa? Kwa hiyo nimesemaje? Ukiwa unaifunga hapo, utafunga mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Sawa? Ukishaifunga mara tatu unaigawa. Ukishaigawa unaanza kusuka tena kibutu. Sawa? Ngoja tuone. Hakikisha unavyoigawa hiyo nywele yako, hii ya kufungia isiwe kubwa, inakuwa tu kiasi kidogo. Kwa hiyo nitaanza kuifunga sasa hapo.
Tafunga mara ya kwanza, tafunga mara ya pili, jilimit ukiwa unafunga hapa, tafunga tena mara ya tatu. Mimi imenitosha kabisa. Nitaigawa. Nitavoigawa hapa, nitaona njia zangu tatu. Kwa hiyo nitaanza kusuka moja, mbili, tatu. Kwa hiyo na nikiwa nasuka hapa, sisuki ikawa ndefu sana, nitajilimit pia. Nitasuka tu kidogo, alafu nitaanza kuisokota. Wakati naisokota, naingiza hicho kidole cha kwanza katikati. Mara zote hicho kidole cha kwanza hapo kitaingia hapo kwenye hiyo nywele yangu. Kwa hiyo na wewe ukiwa unaendelea kuisokota, hakikisha unapata hicho kidole mara zote mpaka nywele yako inapofikia mwisho. Sawa? Kwa hiyo hii nywele ni nzuri sana, ni nywele inaitwa Jerikali, na mteja akisuka ana uwezo wa kukaa nayo hata miezi 2 kwa sababu haichakai. Lakini pia chuoni kwetu tunaisuka hii nywele. Hii nywele tunaisuka kwa shilingi 70,000. Kwa hiyo ukitoa 70,000 yako unasuka vizuri kabisa na kila kitu unakipata kwetu hapa chuoni. Kwa hiyo ukiwa toa hiyo 70 yako tu unakuja unakaa tunakusuka. Na nimekuambia material yake jinsi ilivyo hii nywele, una uwezo wa kukaa nayo hata miezi 2. Yes, una uwezo wa kukaa nayo miezi 2 kabisa. Ni nzuri na haichakai haraka. Ndio. Basi sasa turudi hapa tena kwenye kuelekezana. Nimesemaje? Utaifunga mara tatu tu. Ukiwa unafunga hapo chini, jilimit, usifunge muda mrefu sana. Na ukishamaliza kuifunga, utaisuka njia tatu. Na ukiwa unaisuka pia njia tatu hapa, usisuke pia muda mrefu. Yaani muda mrefu kivipi? Yaani usisuke ikawa ndefu sana hiyo njia tatu. Ukishamaliza kuisuka, unaanza kusokota. Vitu vya kuzingatia tu ni hivyo vitatu. Ukiwa unasokota, hakikisha kidole chako kinapita hapo katikati ya hiyo nywele. Naelekeza hivi mara nyingi kwa maana kuna mwingine ni beginners kabisa, lakini hajui jinsi ya kupata huu muonekano na anapenda kusuka. Kwa hiyo ukisikiliza vizuri utaelewa. Lakini kwa yule ambaye ni salonisti na hajui labda inasukwaje, kwa hiyo naye hapa tayari anakuwa amepata nini? Amepata uelewa fulani ambao hata akija mteja wake hashindwi kumsuka na akapendeza. Sawa? Kwa hiyo sasa nimesema hivi, ukiwa unaisuka hakikisha haufungi sana pale chini. Lakini ukiwa unafunga mara tatu, ukiwa unakuja kuanza kuisuka kibutu, hakikisha unaisuka mara kidogo tu. Mara kidogo vipi? Unaisuka tena kama mara 4 mara 5, alafu unaanza kusokota. Sawa? Haya, ngoja tunafunga. Umeona tumefunga mara ya kwanza, tumefunga mara ya pili, na hiyo ni mara ya tatu. Sawa? Naigawa. Naigawa afu naanza kuisuka njia tatu. Tasuka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Sawa? Na mara ya nne na mara ya tano. Tosha. Naigawa sasa, naanza kuisuka kawaida. Nikiwa naisuka kuisokota, naweka kidole cha kwanza hapo mwanzoni. Mara zote hicho kidole cha kwanza kitakuwa hapo. Sitakiwi kukiondoa hapo nikiwa naisokota. Tumeelewana? Yeah, ni style simple na ni style nzuri na inasukwa. Sasa hivi inasukwa. Kwa hiyo penda kuijua ili mteja wako akija haushangai shangai kwa sababu sasa style hii ni naisukaje? Tayari Marietha Beauty School wameshakuletea. Kwa hiyo ni kazi wewe tu kumsuka mteja wako na apendeze. Sawa? Kwa maelekezo kama haya hapa madogo machache, na imani umeweza kupata kitu kizuri sana. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa mistari yangu ya mwisho ya kuelekeza hapo. Kwa nyuma hapo utakuwa umeelewa. Yeye na imani utakuwa umeelewa bana. Lakini sio kesi. Kama pia hujaelewa niambie tena, na mimi nitakuelekeza tena na tena na tena. Sichoki. Kazi ya mwalimu, mwalimu kwanza, mwalimu kama mwalimu huwa anapenda mwanafunzi wake aone ameelewa kile anachofundisha. Hiyo ndio inakuwaga ni furaha. Napenda nikielekeza hapa mtu anielewe, sawa? Ukiwa unaifunga hii nywele, hakikisha chini ukiifunga hauifungi mara nyingi. Tunaifunga mara tatu tu, Sawa. Kwa nini kibutu chetu kisiwe kirefu sana? Kikiwa kibutu kirefu sana haipendezi. Kwa hiyo tunaifunga mara ngapi? Mara tatu tu. Nitakuja tena kukuonyesha hizi nywele mbili zilizobaki hapo. Sawa? Kama labda kuna kapointi ulikaacha huko nyuma, basi unakuja kukapata pia hapa. Sawa. Nimesemaje? Ukiwa unaigawa hiyo nywele, hakikisha ile ya kufungia kule inakuwa haiwi kubwa kama hivyo inavyoonekana hapo. Then utakuja kuanza kuisuka. Ukisuka hapo, hakikisha unavyoifunga, unafunga mara tatu tu. Tumeanza ya kwanza, ya pili na ya tatu tosha. Sawa? Nakuja kuzigawa sasa. Sawa? Nazigawa kwenye mikono yangu. Nikishazigawa nazisuka njia tatu. Yes, nasuka moja, nasuka mbili, nasuka tatu. Kwenye kusuka hapa unaweza ukasuka hata mara nne au mara tano. Sawa? Lakini usizidi hapo. Ukishamaliza unaingiza kidole chako katikati. Hicho cha kwanza hicho utakuwa unakiingiza hapo katikati kama hivyo kinavyoonekana hapo. Ni rahisi. Ukiangalia tu kwa uzuri unaelewa, unapata kitu hapo. Kwa hicho kidole cha kwanza kitakuwa kinaingia hapo. Kinapoingia hapo kinaacha hiyo nafasi ambayo hiyo nafasi inayobakia hapo inafanya sasa nywele yako inaonekana kama kulegea, na huko kulegea kwake ndiko kunakofanya inakuwa nzuri. Sawa? Kwa hiyo utakuwa unaweka hicho kidole hapo mara zote. Cha kwanza, si umeishika nywele yako, kwa hiyo unatanguliza kidole cha kwanza zeni inakuja nywele. Unatanguliza kidole cha kwanza inakuja nywele. Unatanguliza kidole cha kwanza inakuja nywele. Sawa? Kwa maelekezo kama hayo nadhani inakuwa poa. Sawa? Kwa hiyo basi huu unakuwa ni muonekano wetu wa mwisho kabisa. Unaweza kuona kazi ambayo imefanywa na mwanafunzi amejifunza kutoka chuo cha Marietha. Niambie, binti kama huyo anatoka hapa anaenda kuajiriwa au anaamua tu kufungua saluni yake, ni kiasi ambacho ana uwezo wa kupiga hela mpaka basi. Kwa hiyo utaweza kuona muonekano wa nyuma zilivyojaa, zimependeza, yes, zinakuwa hivyo kama natural natural, yeah. Na pale mbele pia tukaona muonekano wa mbele, yes. Kwa hiyo nipende kukaribisha tena kwa madarasa mengine. Jina langu ni Marietha, bye bye.